Wananchi wa Kiseke, ili ni jukumu letu wote kwa pamoja na lituguse wote kwa pamoja. Rais anasema tuwatumikie wanyonge, na sisi viongozi wote tuwe tayari kuanza hapo kusimamia haki zenu zinapatikana, lakini lengo ni kufuta machozi ya wananchi waliolia kwa muda mrefu. Mimi nashindwa leo, niko na fedha jana Buruga, kesho niko na Lakaka hapa, kesho kutwa, yaani mimi kila siku nitakuwa naenda jiji kila siku kupeleka migogoro ya jamaa. Nitaweza kweli jamaa? Siwezi. Lakini kwa hapa kwa pamoja tunataka tupate details zenu zote. Ulilipwa, hukulipwa? Kama ulilipwa, kwa nini bado unaisumbua serikali? Ulilipwa, hujalipwa, tunafanyaje uweze kulipwa? Tunataka details zenu zote. Mimi na wenye viti wa mitaa tulibeba jukumu hili pamoja na ofisi ya mbunge na mkuu wa idara, tulimalize. Kwa sisi tulichagua tushughulike kwanza na haya tuliyoyakuta, sasa tunashughulika na migogoro ya kwenu ya ardhi. Ndugu zangu, niwaombe sana tumuogope Mwenyezi Mungu, sisi wenyewe wananchi pamoja na viongozi, tutumikiane kwa haki ya Mungu. Siku tukifa tusisumbuliwe na kale kadhambi ka kutokutimiza nini wajibu. Kila mmoja kwa nafasi yake, mwananchi kwa nafasi yake na sisi viongozi kwa nafasi yetu. Mmoja mmoja tutahitaji azungumze, mmoja mmoja, lakini topic yao ulipimiwa, ukulipwa, ulipimiwa, ulilipwa. Tuna state kwenye kikao cha yaani unadai nini, walikufanyia nini, nini kinaendelea. Mkuu wa idara tunaye hapa, mtendaji yupo, atakuwa anamwandika mmoja baada ya mwingine. Tuwe wa kweli. Kama ulilipwa, naomba useme ukweli. Nililipwa, sikulizika. Sisi tumeona vizuri. Nilipewa 10,000 bado nadai 20,000. Yaani tuwe wa kweli. Unakuta ulilipwa lakini bado unazunguka, maana tumekuwa na mabushiro ya wengi wanaotufundisha huko mitaani kujua kuzungumza na kudai haki zetu. Lakini mwisho wa siku mahakamani haji, unahangaika wewe na baadaye unafungwa wewe. Niwaombe tusimame kwenye ukweli, tupate haki zetu vizuri. Sisi hatutahitaji kusimamia uongo, tunahitaji tusimamie ukweli. Kwa hiyo hata kama atakuwa nafoka kwa kamishna, nafoka kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa idara, anajua nafoka kitu namaanisha.
Mimi nalalamikia kiwanja. Eneo langu lilikuwa ni kubwa sana. Upimaji ulifanyika mwaka 88. Ulipofanyika walituambia kwamba sisi ambao tuna maeneo yale tuliyokuwa tumejenga kwamba tutapata viwanja. Lakini baada ya kuanza kutoka zile ofa hatukupata. Tumefuatilia mno, kila mara tunazunguka kule, tunaambiwa kuturudi, tukienda huko. Lakini sasa kinachoomba mimi, kwa sababu maeneo yangu bado mengine hapo bado nayatumia tu, lakini sina haki.
Dai kiwanja changu nilidhulumu na wajiji wakiuza.
Ehe, walikupimia kimoja hicho hicho.
Kipo kiwanja kitatu, mimi wameniambia kwamba kwangu kuna barabara, kumbe kiwanja kipo chini yake. Akauziwa mama mmoja jirani mwenzangu, amenunua kiwanja pale pale.
Eneo langu lilitoa viwanja viwili pamoja na barabara hii.
Sawa sawa.
Sasa viwanja nilipata, lakini lile eneo nilikuwa nimepanda mazao yangu matunda na nini, walithamanisha, sijalipwa.
Changamoto moja ambayo tumeikuta katika jiji la Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela, kuna upimaji ambao ulifanywa awali zamani, ulifanywa kwa kutumia sheria ya mwaka 1023. Ardhi ilikuwa inatwaliwa na mamlaka kwa sababu sheria mpya ilianza kutumika 2001. Katika sheria ile iliyokuwa inatumika, mwananchi alikuwa na haki ya kulipwa fidia, lakini fidia iliyokuwa inalipwa ilikuwa inalipwa fidia ya maendelezo tu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ile ardhi ilikuwa hailipwi fidia. Msimamo wa kisheria uko hivyo. Wapo wananchi kweli ambao kwa namna moja au nyingine wameumizwa na wanafuatilia mara kwa mara masuala pale ofisini. Wapo wananchi ambao masuala yao yamecheleweshwa, wana haki lakini masuala yao yamecheleweshwa. Niachilie mbali masuala ya fedha, yako masuala mengine ambayo kwa mfano mtu sitegemei nikutane hapa na mtu aniambie nimefuatilia hati. Hapana, huo ugonjwa nadhani tulishautibu. Swala lingine, kuna upimaji shirikishi. Baadhi ya wananchi wanalalamika kuumizwa na masuala ya upimaji shirikishi. Mimi nikiondoka nitaacha watu wangu hapa, watakuwepo hapa kwa siku 3. Una shida yako wasilisha. Ukiwasilisha shida ya uongo tutakukamata. Kuna matapeli wanatanguliza kina mama, watu wazima. Anajua kabisa kile kiwanja kina thamani ya milioni 150, 60. Zinafojiwa dokumenti, mama anapewa 10,000, anakuja ofisini na dokumenti za kufoji. Tumewakamata zaidi ya watatu na tumeshawapeleka mahakamani.
Unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.